Huyu MCA wenu ambaye ni shemeji yetu, nimemuuliza hapa, wewe umeniambia mambo ya kanisa, umeniambia mambo ya basi, umeniambia mambo ya bodaboda. Kama mtu ya kitendawili angekuwa hapa, we ungeambia yeye hiyo maneno? Akaniambia hangemwambia. Nikamwambia kwa sababu gani? Akasema kwa sababu hatoi na ashughuliki. Sasa mi nauliza nyinyi, jameni, hata na nyinyi saa zingine mnanitumia vibaya, kwa sababu sasa ikifika siku ya maendeleo, tunataka kanisa ijengwe, tunataka barabara, tunataka basi ya shule, mnatafuta Ruto. Lakini siku ya kupiga kura sasa mnaanza mambo ingine hapa ya kitendawili, oh, tibim, oh. Sasa hapana, hapana, ala. So hapana, hiyo maneno mtawacha bwana. Jamaa mwingine anadanganya watu mchana, nawaambia oh, unajua sasa mkipitisha hii mambo ya marekebisho ya katiba mtapata loan, pesa hii katiba italete loan. Uongo. Hakuna mahali ambaye inasema mwananchi atapata loan. Saa hizi wacha kupitisha katiba, wacha mambo ya referendum. Saa hizi Uwezo Fund ambaye huyu mama Regina alikuwa memba, tukiweka pesa mwananchi atapata pesa hapa bila ya kulipishwa interest. Sio lazima ati twende tupitishe katiba ama tufanye referendum. Mbona watu wanakuwa matapeli jameni kwa hii dunia? Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, mi nataka niwaulize wale wanaosukuma mambo ya BBI. Wananchi wanataka kujua. Unajua wajinga hawako tena Kenya ya kuambiwa tu pitisha. Hapana, watu wanataka kujua, leteni nakala kopi, wananchi wasome. Wananchi wakishasoma watajiamulia. Na wananchi wako na maswali rahisi. Wananchi wanauliza, hawa wabunge 200 zaidi, 120 wa kuteuliwa, sio kuchaguliwa, watasaidia mwananchi wa kawaida kwa njia gani? Si ni swali rahisi? Wakijibiwa watatosheka. Jambo la pili, wananchi wanauliza, hii 15% ya saa hizi imeshindikana kupatikana. Counties wako na deni ya bilioni 100. Hiyo 35% mnasema itapatikana. Kama 15% imekuwa ngumu, kuna uganga gani itafanyika ndio 35% ipatikane? Na wananchi wakijibiwa, si maneno inakuwa rahisi?